TRA ni waombe, sheria inapokuwa imepitishwa, nyinyi ndio watekelezaji. Baraka Katu, nyinyi ndio watekelezaji. Hebu tuipeleke kwa haraka na tuanze kuitekeleza. Tumeondoa mpangaji hatakiwi kukusanya kodi kwa niaba ya mwenye nyumba. Hivi inawezekana kweli? Hapo itabaki tu utamlipia mwenye nyumba. Hasa kwa mapenzi ya serikali yenu, kwenye sheria ya mwaka huu imeondoa hicho kitu. Wewe mwenye nyumba utalipa kodi yako inayotakiwa kwa TRA, sio mimi mpangaji nifanye hilo jambo. Kwa hiyo ni muhimu sana tuzifikishe kwa watu wetu wote kwa pamoja, ili tu waweze kujua kipi kimefanyika na waweze kufanya biashara yao katika mazingira yale yale ambayo yamedhamiriwa na serikali yetu. Pia kwenye hizi leseni B, tunajua kuna kama pato wanakapata, lakini nikiwa na hasa imekuja kwenye mazao ya kilimo, nikiwa na leseni kwenye kilimo na kwenye misitu, nikiwa na leseni niliyokata Bahi, napeleka mzigo wangu Chamwino, nikipita Dodoma jiji wananikamata, wanataka niwe na leseni ya jiji. Nikitoka hapa nikipita pale Chamwino wananikamata, wanataka niwe na leseni ya Chamwino. Sasa huu ni usumbufu, hatumsaidii Mheshimiwa Rais. Ni usumbufu. Anapigiwa simu, niko huku sasa, mimi natakiwa kuwa na leseni 10. Sasa mtu akitoka Kagera mpaka aje afike Dodoma atakuwa na leseni. Kwa hiyo ndugu zangu, tulichokiamua, tulioaminiwa na tuliopewa hii dhamana ya viwanda na biashara, tunataka tuwaambie hawa ndugu zetu wa TAMISEMI, bwana, kazi tuliyotaka muifanye sasa tutafanya wenyewe. Kwa hiyo tutakuwa na leseni. Unaingia kwenye simu yako, unaingia kwenye kompyuta yako, unaomba leseni BRELA, unapata leseni ya biashara moja itakayokuwezesha kufanya biashara nchi nzima. Najua kuna watu tunaenda kuwagusa, lakini kwa sababu ni wachache, 185 tu, hawa hawatupi shida. Tukigusa 185 tukapoza milioni 60 na kitu, si sawa tu? Sawa kabisa. Lakini umepiga makofi kidogo, basi sitafanya. Kwa hicho tunakwenda kukifanya, na naamini kamati yetu ya bunge mtatuunga mkono ili tuwasaidie Watanzania, ili dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu iweze kufika ya kurahisisha mazingira ya biashara na uwekezaji ndani ya taifa letu. Nilikuwa napewa mfano mmoja, mtu akiondoka na parachichi zake pale Njombe, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka aje afikishe kia kwenye cold room, ameshakamatwa mara 48. Na hizi mara 48 zote anatakiwa atoe kitu kidogo ili apite. Sasa tunataka tukaondokane na hako kamlango ambako kalitengenezwa, kalikuwa na dhamira nzuri, ni kwa sababu ilikuwa huwezi kwenda Dar es Salaam kupata leseni ukiwa umetoka kule kwetu Kondoa. Lakini sasa hivi ukiwa Kondoa, ukiwa Bahi, ukiwa Chamwino, ukiwa Chemba, unaweza kuingia kwenye simu yako ukaomba leseni na msajili akakuona na akakupa leseni yako ndani ya siku hii moja, kama umeweka nyaraka zako zote zinazohitajika. Kwa hilo tunatamani tukawasaidie. Mheshimiwa Tabasamu, unataka kubisha? Haya, nisaidie.
Pia mheshimiwa, kuna jambo ambalo kwa sababu sikutaka kusema, lakini sasa kwa sababu umegusa ndio nataka nikuambie katika haya maboresho. Mimi naunga mkono sana jambo hili, limetesa sana Watanzania. Na katika vitu ambavyo vitakuheshimisha kama waziri, lakini vitakwenda kugusa maisha ya wananchi, ni hili swala la leseni ambazo pamoja kwamba halmashauri tutapoteza mapato, lakini ninachotaka kukwambia ndicho uhalisia wa Watanzania wanateseka. Nendeni mkabadilishe. Katika huu mfumo ni kwamba kuna leseni za maeneo nyeti, kwa mfano leseni ya mafuta, leseni ya hoteli, kuna leseni labda ya kusafirisha Kusafirisha abiria, hizo leseni zinajulikana. Lakini kuna leseni mtu anatakiwa kate hii moja tu, kama Dubai wanavyofanya. Unakata leseni ya biashara mchanganyiko, inajulikana kwamba rate yake itakuwa shilingi milioni 1. Kwa hiyo mimi nikitoka hapa nikafika mnadani nikakuta kuna ng'ombe wa kununua, nikiwapeleka ng'ombe hawa Dar es Salaam, naenda kupata pesa.
Maiki zinatuambia kwamba tumekaa sana, tunataka. Lakini nimekuelewa mheshimiwa, nimekuelewa mheshimiwa. Kwa hiyo tunakwenda kuzipitia zote zile ambazo ziko kwenye mamlaka yetu, tunatamani iwe moja na Watanzania tuondoe kwenye mzigo.
Lakini bei sasa, kuna mfanyabiashara ambaye biashara yake ni ya kukata leseni ya shilingi 50,000.
Usiwe na shaka mheshimiwa, usiwe na shaka.
Kwa hiyo katutengenezeni wafanyabiashara.
Hakuna shaka, yaani usiwe na shaka na hilo, kazi hiyo imeisha. Wa milioni 1 atalipa milioni 1, wa 50,000 atalipa 50,000, wa 20,000 atalipa 20,000. Tutakuwa na hiyo ili tuweze kuwasaidia wote. Hiki tulichoambiwa mfumo wa kuwalea watu wakue ndio huo, lazima tuwatofautishe. Sio wote wanalipa milioni 1, wengine utawaua kabla hawajaanza kutembea. Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza huo mfumo ndugu zangu, ili tuwasaidie Watanzania na wafanyabiashara wetu.